Namba 71 wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans Sports Club na KMC, zote kutoka mkoani Dar es Salaam. Na moja kwa moja tuko na kocha msaidizi pamoja na nahodha msaidizi wa KMC ambao wanakwenda kueleza maandalizi yao kuelekea mchezo huo, kabla hatujawakaribisha Young Africans Sports Club pia kuja kuelezea maandalizi yao. Kocha Ahmed Ally, wanahabari wanasubiri kusikia kutoka kwako, mmejiandaaje kwenda kuivaa Young Africans Sports Club hapo kesho?
Okay. Salamu alaikum. Awali tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama mpaka leo, siku ya mwisho ya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Yanga. Kiujumla tuna maandalizi mazuri na vijana wako tayari kabisa kwenye maandalizi ambayo tumeyafanya ndani ya siku mbili mpaka tatu, jinsi gani ambavyo tunaweza kwenda kutumika. Tunajua kabisa tunakwenda kucheza mechi ngumu na ni mechi bora. Tunakwenda kucheza na timu ambayo ni legend, tunakwenda kucheza na timu ambayo ni bora, ina wachezaji wazuri. Kujaribu kuangalia individual, wachezaji wako vizuri, techniques na tactics, tunajua kabisa tunakwenda kucheza mchezo wa aina gani. Kwa hiyo sisi pamoja na wachezaji tunatambua kabisa umuhimu wa mchezo wa kesho na nini ambacho tufanye. Tunakwenda kucheza na timu ambayo imetoka kuwa champion na sasa inagombania tena kuwa bingwa. Tunajua kabisa ni timu bora, ina wachezaji wazuri, ina staff nzuri. So tunajua kabisa ni mchezo utakuwa wa aina gani, lakini jaribu kuangalia mchezo wa mwisho ambao wamecheza Yanga, walikuwa na mchezo mzuri kipindi cha pili, kipindi cha kwanza kidogo haikuwa nzuri, lakini hayo yote sisi tumeangalia jinsi gani tunaweza tukatumika, inabaki ni siri yetu sisi, lakini tunaheshimu Yanga. Ni timu nzuri, ni timu ina wachezaji wazuri na tunajua kabisa ni timu yenye upasi kufanya makosa ndani ya 1 minute mpaka 90 minute. Kwa hiyo wachezaji wetu pamoja na staff tumejiandaa kwa hilo na tunajua nini ambacho tunapaswa kufanya. Kujaribu kuangalia kimaandalizi ndani ya hizo siku mbili, hatuna mchezaji yoyote ambaye ana shida tangu tulivyomaliza mechi ambayo ilikwisha nyuma. Tumuombe Mwenyezi Mungu pia siku ya leo tuwe salama na kuamkia hiyo siku ya kesho kwenye mchezo. Wachezaji wote wanatambua kwamba nini ambacho wanatakiwa kwenda kufanya na nini ambacho hawatakiwi kwenda kufanya. Ni game ambayo itahusisha sana tactics sana, kwa maana hiyo lazima iwe tactical discipline, lazima iwepo 100%. Kama sio hivyo basi tunaweza tukajikuta tunayumba kwenye maeneo mengi. Jaribu kuangalia tunaenda kucheza na timu ambayo iko solid, timu ambayo iko compact, ikiattack ina attack timu nzima na ikidefend unaona ina defend timu nzima. Ina wachezaji wazuri katikati na kule mbele unajaribu kuona ni wachezaji ambao wanafanya mikimbio sana. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia kwenye zone zote jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya, lakini inabaki ni siri yetu sisi pamoja na wachezaji jinsi gani ambavyo tutumike. Cha msingi ni kuwa makini, organization iwe mwanzo mpaka mwisho. Ni mechi yenye inahitaji kabisa determination, ni mechi ambayo inahitaji hard work mwanzo mpaka mwisho. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze hivyo mpaka kufika kesho.